Viazi vitamu ni mojawapo ya chakula kinachotumika katika mengi ya mataifa ulimwenguni. Usilojua ni kwamba unapokula viazi tamu vina uwezo wa kutengeneza ngozi yako, hivyo kuzuia kuzeeka kwa haraka. Hii ni mbali na faida nyingine kemkem ya chakula hiki, ikiwemo kupunguza uwezekano wa kupatwa na maradhi ya sukari. Haya basi, leo Akili Shambani imefunga safari moja kwa moja hadi katika kaunti ya Bungoma ambako ni maarufu kwa kilimo cha viazi vitamu. Juma lingine ambapo Akili Shambani tunakualika tujumuika pamoja shambani, na kama ilivyo ada tunakujulisha kilimo cha aina mbalimbali. Haya yote kwa lengo la kunoa bongo lako na kuzidi kuweka akili yako pale shambani ili kujipatia kipato. Hapa tuliposimama Masai ni shambani mwa Bishop Nelson Barasa.
Ni mimi huyo.
Ni bishop ama ni kasisi na vile vile ni mkulima shupavu wa viazi vitamu katika kaunti ya Bungoma.
Ati viazi gani?
Viazi vitamu ndio hizi viazi vitamu.
Siko afi mimi. Sioni miti.
Unaona tumesimama hizi si nyasi, hizi matawi, ni viazi vitamu.
Hii ni matawi.
Hivi ni viazi.
Na basi tutaweza kujua kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Hatua ya kwanza hadi ya mwisho, kuanzia utayarishaji wa shamba hadi wakati ambapo viazi vitamu vinafika kuvunwa. Bishop, tumeshukuru sana kutualika kwenye shamba lako.
Yes ma'am. Asante, karibuni sana.
Asante sana. Naona ni mkulima shupavu kabisa.
Mimi ni mkulima shupavu na ninatambulika kwa hii.
Unatambulika kwa hii.
Kwa sababu hiyo ni maandiko.
Ala, utulishe kiroho na pia kimwili, si ndio?
Yeah. Na tena kimwili ni kabisa.
Tuwe sawa kote kote.
Ni kabisa.
Sisi inashiba kweli kweli. Kama inashiba kiroho na bado ishibe hivi kwa mwili, sisi itanenepa zaidi.
Tunashiba kimwili. Kabisa.
Kabisa.
Lakini sisi ichunge isikose kufanya kazi. Shauri ya kushiba sana.
Tukule kiasi, si ndio?
Mwili.
Pole pole.
Hebu Bishop, tuambie kabisa moja kwa moja naona kwamba shamba lako la viazi vitamu limefanya vizuri kabisa.
Yes. Kabisa kabisa.
Vipi kuhusiana na kilimo cha viazi vitamu, kuanzia utayarishaji? Mtu unatayarisha vipi shamba lako kabla hujapanda viazi?
Kwanza kabisa sisi pamoja na kampuni ya Jua tunafanya mapatano. Alafu tunapofanya hivyo tuna sehemu mbili ama kuna vyombo viwili vya kutumika kulima, kuna ng'ombe na kuna trakta. Sasa na kuna trakta zetu za kaunti hizi zinatulimia vizuri sana kwa bei ambayo pia mkulima wa chini anaweza faidika hapo. So tunafanya hivyo maandalizi, tulime na tuhakikishe kwamba shamba letu limekaa safi, nyepesi na linakubalika kupanda. Hapo hivyo sasa tunapewa mbegu yetu pamoja na kampuni.
Mnapewa mbegu na kampuni, si wenyewe mnajitafutia?
Tunapewa mbegu, tunanunua kwa kampuni. Kwa hivyo wanatupa mbegu ambayo ni halali.
Aha. Aha.
Unajua ukichukua tu mbegu mumu unaweza lia, unaweza hangaika. Maana hivi si mara ya kwanza tumepanda viazi, ni mara labda mara kadhaa.
Mhm.
So unaona kwamba wanapotupa mbegu inakuwa ni mbegu ambayo tunaiamini.
Mhm.
So tunapofanya hivyo ndio tunaanza kupanda sasa, tunakuja kuweka ile mitaro, alafu tuanze maandalizi ya kupanda viazi hivi.
Mhm.
Tunapovipanda ni kwamba tunakuwa na hii mbegu ambayo inakatwa katika inapimwa kama futi moja hivi.
Mhm.
So tunapoipanda tunalenga kwamba tunapopanda inapoenda kwenye udongo hivi, hizi ni sehemu za kupeana viazi. So watu wanaopanda pia ni lazima tuwaelekeze jinsi ya kufanya hivyo ndio tuwe na mapato mazuri.
Aha.
Na iko viazi aina ngapi ama ni moja? Nyinyi yote hapa inapanda aina moja.
Viazi iko aina mingi Masai. Hii ni Bungoma, tuko na Kenspot, tuko na Vitaa, tuko na Irene.
Hii inaitwa Bungoma
Hii inaitwa Bungoma yenyewe.
Oh, mimi nilifikiri kusema tuko Bungoma, ni Bungoma County.
na Irene. Irene ni mtu.
Kumbe
Irene ni mtu. Si ni kweli? Sisi ilikuwa kwake jana.
ni kama
Na ili sisi ilienda
ndo kuna Irene viazi.
Kuna Irene viazi, kuna Bungoma viazi, kuna Irene viazi, kuna ingine inaitwa Vitaa pia ni viazi.
viazi. Hiyo ipiganagi.
We, Vitalis. Na sasa kati ya hizo mbegu zote, kwa hizo mbegu zote kama hii Bungoma, kwa nini hii Bungoma imependa Bungoma?
Hiyo ni vita. Hiyo ni ya vita. Hii kikule inakuwa na nguvu.
Ama hapa ndo inafanya vizuri?
Tumepanda Bungoma kwa sababu hapa ni nyumbani, kitu cha kwanza. Tumepanda Bungoma kwa sababu tumeizoea, lakini tungependa tuone tukipanda Bungoma kibiashara. Unajua tumekuwa tukipanda Bungoma tu kwa sababu ya kula, lakini sasa hii ni Bungoma mradi, ndio tuone vile inafanya, kwa sababu pia ilikuwa ni ombi la kampuni kwamba tupande Bungoma.
iwe ndio hasa sana main ama ile ndio itakuwa labda ile kiasi kubwa ambayo ningeomba kupanda mwaka huu.
Mhm.
So ndio naona yote hivi ni Bungoma. Karibu eka 1.5.
Ehe, ni Bungoma yote. Na kwa hii eka 1.5 ukivuna sasa unatarajia kutoa tani ngapi hapa?
Bungoma yote. Kwa mfano kama hapa hii sehemu nimepanda kunde hapa ilinipa tani 1 zaidi, karibu tani 2.
Ehe. Kuna ile magonjwa ambayo yanasumbua hivi viazi vitamu.
Kwa mfano unapoangalia kale kwenye shamba hili hakuna magonjwa mengi, lakini kuna kwa mfano kuna sijui tunaita
Imekuwa rangi ya manjano.
lakini kuna hali fulani fulani inatokea, lakini mambo na ukulima ukishafuata mwelekeo na mwongozo mzuri unaona kwamba viazi havina magonjwa sana. Wakati mwingine kitu kama parafu hivi, yaani unaona inaanza kukauka mahali, lakini sijaona sasa ikionekana hapa, but we take precautions. Lakini haikosi magonjwa, haikosi. Kuna ile blight inakuja pia, kuna ile inaitwa what kiasi ile ya kubadilisha rangi hivi na kukausha tu.
Aha.
Mhm.
Huwa inaathiri uzalishaji wa viazi, matawi yakibadilika.
Sababu matawi haya ndiyo yanafanya viazi vinakaa chini.
Chakula.
Mhm.
Aha.
So ikiwa haipo then unaona kwamba viazi havitakuwa. So we make sure ama tunahakikisha kwamba magonjwa kama yanapoonekana tunayatoa.
Mbali na kwamba binadamu wanaweza ingia kidogo shambani kwako labda wakatoatoa viazi, kuna adui mwingine wa viazi mbali na binadamu?
Tuko na fuko, lakini sasa kampuni nayo imetupa mtego, nao ni wa hali ya juu sana.
Ehe.
Si mambo ya kuchimba kienyeji kama zamani, tuchimbe tupepe maji tumwage kwa shimo,
Mhm.
Eh.
Mm.
tumwage kwa shimo.
Eh. Eh.
Mpaka saa ile yai itatoka.
Jua imetusaidia,
Ehe.
Mhm.
imekuja na new technology. Kuna kakitu kiangalia unaweza dharau, lakini kakishika ile panya ile fuko mara moja.
Mmea. Ehe. Hakiachili.
Mm.
Viazi vikishapandwa vinapaliliwa mara ngapi mpaka ifike mahali useme kwamba sipalili na hata sasa vinone nisubiri wakati wa kuvuna?
Viazi vinapopandwa vinapaliliwa sana mara tatu. Baada ya wiki, ikishapanda baada ya wiki majuma mawili unapalilia. Then juma la tatu pia urudie. Alafu uviache sasa, kwa sababu vinapoanza kuweka matawi ni ishara kwamba vinaanza kuweka viazi. So tunapalilia mara tatu.
Mhm.
Na tunaiwacha sasa, inakuwa sasa ni kung'oa tu uchafu.
Wakati wa kuvuna unalima tu unavuna ama kuna jinsi ambavyo mnafanya uvunaji wenu?
Kuvuna sasa ni mtindo tofauti. Kitambo tulikuwa tunatumia jembe na kuna ile vijiti ama mipini tulikuwa tunajaribu kutafuta tafuta viazi, lakini sasa kwa sababu ya new technology, jua
Kudunga dunga
Mhm.
wametusaidia sana, wametufunza mbinu mpya kutumia ng'ombe. Sasa ng'ombe wakikuja tunatoa hii nini, tunakata tutoe vine yote, preparation kwamba kama tutavuna kesho ama kesho kutwa, tunatoa leo.
Mhm.
Sasa tukishatoa itakuwa hivyo, itakuwa haina sasa hizi, haina ile tuseme vines zile zinalala hivyo. Kwa nini? Ndiye peane ng'ombe nafasi nzuri ya kutembea tuking'oa sasa.
Ehe. Baada ya kuona jinsi viazi vitamu vinavyolimwa vikishavunwa, soko liko vipi na ni wapi Bishop Nelson Barasa na wakulima wenzake huuza viazi vyao?
Naitwa Moses Wamalwa. Mimi ndio manager ambaye nasimamia kampuni ya Jua na tunashughulika na maneno ya viazi vitamu. Ni kampuni ambayo inafanya kazi na wakulima na wapea contract ya kuzalisha viazi, alafu tunanunua hiyo viazi. Alafu baada ya kununua tunazileta collection center hapa, tunaifanyia kazi, alafu tunafanya mambo ya export, tunapeleka ng'ambo Europa.
Aha. Kwa mnasafirisha viazi vitamu kutoka Kenya kupeleka bara ya Uropa.
Yes. Ndio.
Na je, mnavisafirisha vikiwa hivyo vibichi ama kuna vile ambavyo mnaviongeza thamani kabla ya kuvisafirisha?
Hasa ile thamani tunaongeza ni ile maneno ya sorting, kuhakikisha kuwa hiyo viazi inakuwa safi. Tunatoa udongo kuhakikisha kuwa ni safi na ile size ambayo mzuri sana ambayo inaweza pelekwa ng'ambo na watu wale wananunua wapendelee. Yeah.
Tunajua kwamba viazi vitamu pia vinakuwa na ile muda wa kukaa vikionekana kuwa fresh. Ni kitu gani ambacho mnafanya ndo hadi mkisafirisha kwenda ng'ambo bado vionekane bado viko fresh na vivutie yule ambaye ananunua?
Okay. Ile kazi tunafanya ni kuwa kuna process ya tunaita kwa kimombo curing, ambapo tunaongeza joto na unyevu, ile tunaita humidity, kwa muda karibu siku 4.
Ikiwa tunaiweka conditions ambayo joto iko juu na unyevu pia iko juu kwa siku 4, kuhakikisha kuwa zile injuries ambao viazi zimepata kutoka kwa shamba zinakuwa zimekuwa healed. Alafu tukishafanya hivyo, hiyo viazi ikiwekwa kwa conditions ambazo ziko sawa, inaweza kaa kwa muda zaidi kuliko kwa ile ambient temperatures bila shida yoyote. Kwa muda karibu, inaweza chukua karibu mwezi mmoja bila hata kuwa refrigerated.
Wakati viazi vinatoka tu shambani vimekuja hapa Jua, vinaanza hatua gani? Vinaletwa moja kwa moja hapa ama vinapitia wapi?
Viazi zikitoka shambani, kuna ile mahali zinaingilia. Hapa ni mahali ya kutoka, zinatokea kule nyuma, zinaingia hivyo, kishaingizwa hapo, ziko kwa crate, zinawekwa kwa ile meza pale, zinapimwa.
Oh, hizi meza naziona hapa nyuma yetu.
Zinawekwa pale, zinapimwa, shapimwa, zinawekwa kwa meza, zinatandazwa, alafu inafanya sorting ya pili kuhakikisha kuwa ambayo ile mbaya ambayo imetoka kwa shamba inatolewa, na zile zinalingana na ile quality ile tunahitaji zinawekwa pamoja, alafu zinawekwa kwa crate. Zinatoka kwa crate ya plastic sasa zinawekwa kwa crate ya wood, ya mbao. Ishawekwa hapo, basi baadaye ndio tunaweka kwa storage. Yes.
Na sasa nyinyi vile imesema inatoaga wapi? Mkulima ni mingi, sile iko hapa inaleta.
Wakulima wako wengi. Tuko na wakulima karibu 120 ambayo tumewapea contract na wamepanda kwa wakati huu mpaka saa hii tumepanda karibu eka 60. Tumejaribu sana.
Je, ni wakulima wa kaunti ya Bungoma peke yake ambao wananufaika na huu mradi ama wakulima wa kaunti zingine pia mnanunua viazi vyao?
Sana sana tumeanza na maeneo ya Bungoma, sana sana area za Webuye, Webuye East na Webuye West, lakini tunajaribu kuongeza. Tumeenda Busia, maeneo ambayo inaitwa Butula, tuna wakulima kule. Tumeenda Homa Bay pia, tumejaribu kufanya contract na wakulima huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati hatuwezi panda viazi Bungoma na inawezekana maeneo mengine. Kwa sababu ya soko inahitaji viazi kila wakati, lazima tuwe na areas tofauti tofauti kuhakikisha kuwa tuko na continuous production ya viazi.
Tutaweka hii viazi kwa hii meza, tutafute kama iko na dosari kama hiki, na pia kuna zile unapata huenda ni ndogo ndogo ama zimevunjika zikiwa huko, labda zilikuwa zimekatwa na jembe ama imevunjika tu, hizo tutatoa kwa sababu mara nyingi huwa viazi kama hizo zinaoza. Hiki tumeweka tick, hii ni kile kiwango tunataka ku-export na hii ndio kiwango bora. Na hiki tumeweka X ni ile kiwango iko na dosari, na kwa hii picha dosari hapa ni mkia. Hiyo mkia, kwa sababu hiyo mkia ukiweka nayo viazi ndani ya store, na unajua tunaziweka huko muda mrefu, so itaanza kukauka kukauka, alafu itafanya viazi ianze kuoza. So tuna train watu wetu kuwa viazi ikikuwa mzuri na iko na hiyo mkia watavunja, alafu hiyo alama inabaki kidogo, hiyo kidonda itaponea huko kwa ICU venye Masai alikuwa anaita.
Oh, kama vile ambacho hiki naona Na haya je, ni magonjwa mengine ambayo pengine yanaelezwa kuhusiana na viazi ambavyo vikiwa hivi havifai? Naona hapa imeandika routes to avoid.
Okay. Kwa mfano labda hii viazi umebeba, utapata kuna hapa pamepasuka, na hii hutokea wakati kumekuwa na kiangazi alafu mvua ikakuja, itakunywa maji inone haraka alafu inapasuka. Kwa binadamu tunaziita stretch marks. So viazi pia iko na hiyo tabia, na ikipasuka hivyo haimaanishi kuwa itaoza, lakini kwa customer akiona inakaa viazi si mzuri, haiko attractive, so hawatataka kununua. So hii tuna reject, lakini mkulima nyumbani anaweza itumia kukula, na labda akipata soko local pia labda wanaweza uza locally.
Mbali na Jua, pia wako wale wanaonunua viazi vitamu kwa wakulima kisha kuviongeza thamani. Moja kwa moja tuelekee hadi katika kiwanda cha kuoka mikate tujionee. Kwa hapa ndio vitu vitamu vinatengenezwa.
Hapa ndio soko ya wakulima ya viazi. Tunafanya value addition ya sweet potato, so ndio tupate mkate, Pate scones. Unajua watu wengi wakuli raw sweet potato, lakini akiona mkate imewekwa kwa meza, hapo mambo inasonga mbele.
Ehe, ehe. Tunapenda mkate.
Ile watu inaitaga ngoishe.
Wanataka ngwaishe, ngwashe.
Ngoishe. Ngoishe.
Oh, ngoishe mangwashe.
Ngoishe.
Sasa hapa unakula mkate ya ngwashe na scones ya ngwashe
Ii.
Ya ngwashe pia iko.
na keki. Hata keki pia iko.
But hii inakuja on order because unajua sio kila mtu anakula keki.
Ala. Viazi vikifika hapa, hatua ya kwanza ni nini? Ndo huyo mkulima ameleta viazi vimefika hapa, vinaanzia wapi vikienda wapi?
Sasa mkulima akileta hii area ndio huwa reception yetu, tunaziweka mahala hapa, tuna sort ile kiwango ambayo tunataka, tunaiweka mahala hapa, tunaweka kando ile inahitajika kukuliwa, tunaweka kando ile ambayo iko crooked, haina shape, imeoza. So tukishapata hivyo, tuko na washing troughs ambazo tunachukua maji. Hii ni washing trough number 1 ambayo tunaona maji inakaa red red kwa sababu ndio imeingia number 1. So ikitoka hapa, ukishaosha mchanga itoke ikae kwa afadhali, then tunatumbukiza kwa washing trough namba 2.
Namba 2.
So ikifika namba 2, pia songe.
Bado haijang'ara vizuri.
Pia haijang'ara vizuri.
Ehe. Tuendelee kuosha kiazi chetu.
Pia hapa tunaziosha vizuri. Unaona kama hii sasa iko afadhali, then tunaweka kwa namba 3 ambayo tunaona maji ya namba 3 iko safi kuanzia hapo sasa.
Ehe. Ehe. Ai, nimetumbukiza kwa nguvu sana. Ehe. Ehe.
Sasa ikishaingia hapo sasa kuna zile ambazo bado unaona kama hizi hazina ukamilifu, sasa zinabidi zichongwe na kisu.
Ehe. Zichongwe. Ehe.
Wakati wa harvest zilikuwa zinatolewa vibaya, sasa tunaweka kisu kuchonga.
Ehe.
Sasa hapa vijana na wamama ndio huwa wanatusaidia, zinakuja kuchonga.
Oh, zinakuja hapa sasa.
Sasa unaona sister wetu Atieno ako na hiyo kazi. Sasa unaona kama hii shape yake sio nzuri, so wanafanya hivi na kutoa ili ikue safi.
Ehe.
Ikue safi sasa, kwa sababu huwezi osha mpaka huku ndani ndani. Sasa hivi wakifanya hivi, tuko na option, either unaweza iwacha hivi kwa sababu unaona ngozi ya viazi ni kidogo, this is the layer.
Ehe. Ehe.
Sasa ikipiliwa hivi, it's only that labda imeoza mahali, so unatoa sehemu ambayo imeoza, but skin ya sweet potato ni kidogo, unaona it's too tiny.
Eh.
So mostly huwa tunazichop hivi. Kuna wale wanataka na ngozi, kuna wale hawataki na ngozi. Sasa bado wana rinse na hapa, so wakisha rinse hizi,
Enaeli, sisi nataka kufua shuka.
Ehe. Ah, wewe nisaidie tu Masai, ehe.
hizi ni zile zimechongwa sasa, they are clean now for chipping.
Ehe. Aha.
Masai, umeona sasa inakuwa ni nyepesi tu, huwezi finya, unaguza tu yenyewe, yenyewe inapitisha.
Ii. Inagusa tu, inajipeleka peke yake.
Aha. Kwa siku inaweza tengeneza viazi hivi kwa kiasi gani?
Huwa tunatengeneza kulingana na dryer yetu, because dryer yetu inachukua fresh 1 ton, 1 ton per day, 1 ton per day.
Aha. Aha.
Sasa hiyo 1 ton na ikishakauka, 4 ya maji inatoa moja mkauko.
Aha. 4 ya maji inatoa mmoja ambayo imekauka.
Ambayo imekauka. Sasa tukikausha 1 ton ile fresh will give us 250 dry on daily basis.
Aha. Aha. Haya, tumesha katakata hizi viazi zimekuwa hivi ambavyo tunaona hapa. Mikono yangu ni misafi mtazamaji, niliosha. Imekuwa hivi. Halafu kutoka hapa inafuata hatua gani?
Sasa kutokea hapa tunataka tuende kukausha sasa katika step ya dry.
Ehe.
Sasa hii ndio tunaita greenhouse solar dryer ambayo inatumia ile principle ya hot air, cold air. So ukiingia hii kwa sababu ya karatasi inachomwa na jua, ndani inakuwa very hot.
Aha.
Sasa inatumia kama upepo, unaona tumeweka kando kando iko wazi, so upepo ikikuja inaingiza cold air na ile hot air yenye iko ndani inatokea, kuna ventilation juu.
Ehe. Ehe. Pia inapitisha, yeye inakausha.
Sasa moisture ya hii inaenda na hot air, so inakausha.
Ehe. Baridi inakausha. Ala. Ehe. We.
Sasa hivi ukitaka zikauke, kwa sababu per day what we put a small layer so that ikauke haraka. Tena contamination itakuwa kidogo, kwa sababu ukisilambu pamoja utakuja zimejipika, zimekuwa kama zile viazi ambayo imechemshwa. Yeah. So ukiweka small layer
Ndio unasaidia kukaa.
itakauka kwa haraka.
Aha.
Itakauka kwa haraka kuliko ukiweka big or a big layer.
Na inakaa hapa muda gani mpaka ikauke ifikie kiwango kama hii ambayo naona hapa inaendelea kukauka japo bado haijakauka vizuri?
Hii imewekwa asubuhi, sasa kufikia jioni hii itakana tukue tumeshatoa.
Inakaa muda gani? Oh, kwa ndani ya siku moja tu inakuwa ishakauka.
Siku moja tu itakuwa ishakauka.
Na wakati mvua inanyesha, kwa sababu sasa hivi wakati huu jua linawaka kali, wakati mvua inanyesha?
Huwa tunatumia joto. Sasa wakati mvua imenyesha huwezi weka mingi, a small layer so that hiyo just one day. So mvua weather ikikuwa ni mbaya, we don't put more.
Ni Aha.
Tunaweza tumia even the top layer bila kutumia the bottom layer.
Oh, okay.
Ukiweka ile layer ya chini, itakuwa inaoza badala ya kukauka.
Badala ya kukauka kwa sababu ya joto hakuna ya kutosha.
Yeah.
Sasa iko mjoto mingi.
Na Western we hardly, hakuna siku inaweza enda bila jua kuwaka.
Lazima jua iwake.
Lazima jua iwake.
Mimi nakwambia hapa tungeweza kuambia tunasikia kama tunapikwa, pana joto.
Iko shauri mimi iko karibu kutoa shuka sasa.
Tunatoka tu sasa hivi. Sasa bwana, tumeshamaliza pa bwana Masinde. Zimetoka hapa, zimekauka, zimetolewa, zinaenda wapi?
Sasa tuko na storage room. Ukitoa hapa tunazipeleka katika store. Kwa hiyo store, kama currently tumeweka kama tani 30 ya hii dried ones ambayo tumetoa kwa wakulima. Sasa kama dry iko tani 30, kumaanisha tumechukua tani ngapi kutoka kwa wakulima? Hiyo inapika mara 4.
Mara 4. Wow.
Yeah.
Kwa nini unga wa viazi vitamu una faida gani? Mbona mkafikiria kutengeneza huu unga wa viazi vitamu ili kutengeneza mikate? Sasa hivi mnasema pia mko na unga wa uji. Kwa nini ni unga wa viazi vitamu?
Watu wengi huwa wapendi kula viazi direct. Na tumeona tu mtu anaweka viazi kwa meza anakula kila siku, ni ngumu.
Inakuchosha.
Hata inafata wapi?
Na orange flesh sweet potato ambayo tuko nazo hasa they are recommended kwa sababu ya high vitamin A. Na vitamin A husaidia watu kuboost immunity, blindness. Unaona wenye tutatoka huku, ukiingia kwa hii bakery uone giza, tutakupatia gunia ya viazi.
Ala.
Mimi sioni sahizi.
Tayari Masai amesema haoni.
Tutampatia gunia ya viazi aende akule. Haya, lima. Lima tu.
Wow. Na iko na vumbi nyingi kuliko mahindi, kama wimbi.
Haiko na vumbi mingi, so huwa tunafunga closed.
Oh, ndio maana mnafunga.
Huwa tunaifunga closed. Kama ni gunia tunafunga kabisa so that usipate hapa vumbi.
Oh, kwa sababu ni kama wimbi, wimbi ndio inabidi inapitisha wimbi.
Hata inapitisha wimbi. And you know the fine.
Tuone unga Masai. Kwa hiyo sasa huu ndo unasagwa tena ama hivi tu imetosha?
Hii ni kama kichungi imeharibika, lakini tutaonyesha ile fine kabisa.
Okay.
Tukishashaka hapa unga, kuna ile unga ambayo hutumiwa kwa kufanya baking na kuna ingine ambayo tumeweka stock.
Hii ni ya kukata zile.
Masai twende.
Oho.
Tunatumia kwa kuuzia watu. Kuna wale wanakuja hapa wana make order ya unga, wanaenda kujifanyia value addition wakiwa nyumbani, na hasa sana sana sisi wenyewe tumejifanyia branding ya unga. Sasa hivi karibuni utaona ukienda ukiwa Nairobi, Nakuru, ya jumla, utakuwa unaona hiyo unga.
Maduka ya jumla haya madukani.
Sasa hizi tunatumia kwa mkate mmoja, tulisema 20 grams, 10%. 20 grams. Ukikula huu mkate unakula 20 grams. Ukikula moja umekula gramu 20 ya sweet potato. Unajua ukikula 20 ambayo imekaushwa, kumaanisha umekula moja kiazi ya gramu kama ngapi?
Aha.
80, kwa sababu it's times 4. Yeah. Sawa sawa. Sasa hapa ndio mixing.
Ala.
Hapa ndio mixer. Wakisha mix na hii mixer, inakuchukua takriban Dakika 20, no, dakika 10 kulingana na timing yako, unga wako utakuwa imelainika. Ikishatoka hapa, tunakuja hapa kutengeneza nao kupima unga. Kama ya mkate tukitaka itoe 200 grams huwa tunaongeza gram 30 juu yake. So tukipima hapa 230, ikiingia katika jiko itatoka exactly 200. Okay? Yeah. Sasa hapa hii wamekata inakuanga gramu 40 40 ili itoe scones.
Aha.
Okay? So scones wanaweka 10. Ni kama sasa mkate wa 400 grams.
Grams.
Sasa scones huwa haipunguki sana kwa sababu ya small small, unadunga kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Inatoka tu exactly 400 because wanaweka 10 kwa packet moja.
Aha.
Yeah.
Wow. Soko lenu ni wapi? Mimi mikate yenu inapatikana wapi?
By order you get them penye huko tunakuletea. Lakini sana sana tunaiweka katika local markets ya Bungoma County. Hasa sana hata haijatutosheleza kwa sababu ya jiko inaturuhusu tupike mkate 1000 ya 200 grams kila siku.
1000.
1000 na yote inaishia within our markets. Kuna wale wako na sherehe wanakuja, mtu anasema nipe 50, nipe 10, nipe 20. Sasa unaona hata inapunguza namba ya ile ya kwenda nje.
Nje.
Ya, kwa sababu wamezoea hapa. Hii ni bakery peke yake ambayo ina exist within Kimilili sub county na Bungoma, kwa sababu ukiona ile kama ya Superloaf iko Bungoma County. Sasa wa Bungoma kabla wafike huku, sisi tushakuwa tumekudunga kwa duka yako.
Aha. Haya, sasa Bwana Masinde, tunaweza onja mkate mmoja tumwambie mtazamaji hii mikate inayotengenezwa na sweet potatoes ina testi namna gani? Tusiseme tu oh, mikate mikate, kumbe tukikula tuseme ai, viazi tamu haitengezi vizuri. Niliosha mikono yangu. Usiseme ti oh, na nini. Kwanza ni fresh. Hiyo ndio kitu ya kwanza nimegundua. Yaani ukikata hivi fresh kabisa. Haya, wacha nionje nisikie, afu nikwambie.
Unaona iko sweet na sukari haijaongezwa.
Ni mtamu. Ni mzuri. Ni Akili Shambani.
Nitafutie Masai maziwa.
Maziwa. Maziwa.
Masai ameuliza kuna maziwa.
Tafutie Masai maziwa.
Sasa sisi Enaeli sitoki huku mpaka hizi iishe.
Au tukuache hapa? Tukuache hapa, si ndio? Utamaliza.
Mpaka iishe.
Aiwa haikuishi.
Utamaliza kula.
Huwa haikuishi.
Siishi.
Haikuishi kwa sababu kesho kuna ingine.
Kuna ingine.
Sisi itakaa Kimilili. Sisi inahamia hapa.
Sawa sawa mtazamaji, ni Akili Shambani ambapo siku ya leo kikosi kizima cha Akili Shambani kilifunga safari moja kwa moja hadi katika kaunti ya Bungoma kuangazia kilimo cha viazi vitamu. Na hivi viazi vitamu haviishi tu pale shambani kuvunwa na kupelekwa sokoni, lakini kuna jinsi ambavyo vinaweza kuongezwa thamani na vikawa ama vikaleta faida zaidi, ukavipenda na pia mkulima akajivunia. Kwani kulingana na Bwana Masinde ni kwamba sasa mambo yamebadilika, manake mkulima anapata kwanza soko ndio unaenda kulima. Kwa hiyo ukilima viazi vyako hauhangaiki kutafuta soko, unajua pale utakapopeleka viazi vyako wakati utakapomaliza kuvuna. Japo na kwamba watu wa sokoni tunalalamika, jamani viazi sokoni vimekuwa adimu. Japo na hayo mkulima angalau ana sababu ya kujivunia kwamba kuna kitu ninachokipata baada ya kutoka jasho pale shambani. Sivyo Masai?
Ni kweli.
Hata unaona ni kama tumesaidia watu wa sokoni kwa sababu ya kuadimisha viazi katika soko, bei pia imepanda.
Imepanda.
Sasa we don't know kama tumesaidia ama tumeleta shida huko.
Hakuna la ziada ndani ya Akili Shambani siku ya leo. Naitwa Enaeli Luseno.
Na mimi naitwa Masai. Ikiwa imekuja huku na sisi sitoki inaenda leo ilete ngisho sisi ikage huku.
Yes. Nakwambia tumekuja tu kula mikate. Mkule mkate.
Ngisho ikule hizo iko kwa shamba, alafu mimi ikulage hizi.
Ngusha ikule mkate. Mkulangu mkate. Haya Masai. Kwa heri.